Thank you, Lord.
Need to the strength to go on, those that need to know they need to live holy for you, God, let it be today that they make that decision.
Yes, Lord.
In the name of Jesus, God.
In Jesus' name.
Hallelujah. We ask that, Lord, at the end of it, Lord, may you receive all the honor, all the honor and all the glory. In the name of Jesus Christ, we pray with thanksgiving.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Men should always pray and not faint.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
What a mighty God we serve.
Amina. Ni Mungu mwaminifu sana, ni Mungu mkuu tunayemtumikia.
Hallelujah. The angels bow before him. Heaven and earth adore him. What a mighty God we serve.
Hallelujah. Malaika wote wanamsifu, mbingu na nchi zinaitia utukufu wake.
Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. You know, when we heard it maybe 1,000 times, and it might have been said 1,000 times or more.
Asante Yesu. Yes.
When I think of the goodness of Jesus and all that he's done for me, my soul, your soul should cry, hallelujah, hallelujah, Jesus.
Hallelujah. Amina. Inawezekana tumesikia mara nyingi sana kwamba nikifikiria yale Mungu aliyonitendea, roho yangu inasema haleluya, nikimshukuru kwa kunikomboa.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Yes, Lord. We're going to get to our lesson, but before we go there, we're going to identify ourselves.
Tunaingia kwenye neno la leo. Haleluya.
I'm Elder Cosme E. Sims.
Tutajitambulisha. Yeye ni mtumishi Calvin Manuel Sims na mimi ni Mama Felicia Boki Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
And yes, we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Thank you, Lord.
Amen.
Hallelujah.
Asante Yesu.
We're glad to be in your service, Lord, one more time.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa kwenye nafasi yake ya kutoa neno lake mara nyingine tena.
Hallelujah. Let us go to our lesson.
Somo la leo
Hallelujah. Our lesson for today, the title is A World of Dry Bones.
ni ulimwengu wa mifupa mikavu.
A World of Dry Bones.
Ulimwengu wa mifupa mikavu.
The Word of God says, first of all, the Lord, our Savior, our God. Hallelujah. For we know there's no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Tunajua hakuna yeyote anapaswa kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu.
And any man, Romans 8:9, any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Warumi 8:9 nasema mwanadamu yote yule asiye na roho wake sio wa Mungu.
Yes.
Haleluya.
And Jesus made it clear,
Na Yesu aliweka wazi kabisa,
hallelujah, that he that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not will be damned.
yule anayeamini na kubatizwa ataokolewa, yule asiyeamini atahukumiwa.
And Jesus made it clear
Na Yesu aliweka wazi,
that if any, verily, verily, I say unto you, if any man is not born of the water and of the Spirit, he cannot enter, he cannot see the kingdom of God.
yani amini amini nawaambia, mwanadamu yote yule asiyobatizwa kwa roho na kwa maji hataweza kuingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Jesus said, that which is flesh is flesh.
Kilichokuwa ni mwili ni mwili,
That which is spirit is spirit.
na kilichokuwa roho ni roho.
Marvel not, you must be born again.
Amini nawaambia, ni lazima kuzaliwa mara ya pili.
Amen, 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 amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So, you say, what are these dry bones in your life? It's people got dry bones in their life. They're walking dead men without the Spirit of Christ.
Yaani watu, hii mifupa mikavu ni jinsi ambavyo watu wanatembea bila roho wa Mungu ndani yao. Ni sasa watu wafu wanatembea tu.
God has made a way for remission of sins, the taking away of your sins. God has made a way to make you clean. God has made a way to make you holy. God has made a way for you to be saved.
Yaani Mungu ametengeneza njia ya kuokolewa na tukapata uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
So to be a part of God's body, you must have his Spirit.
Kuwa sehemu ya mwili wa Kristo ni lazima uwe na roho wake.
To be a Christian, to be Christ-like.
Kuwa kama Kristo, kuwa yani Mkristo maana yake kuwa kama Yesu Kristo, kufanana naye.
There are many, hallelujah, that you say, what are the dead bones of our life, you know, as an example.
Hii mifupa mikavu ya maisha yetu ikoje?
I just gave an example of not having the Spirit of Christ to be able to enter and see the kingdom of God.
Mfano mmoja wapo ni huo wa kutokuwa na roho wa Mungu.
Hallelujah. When we start to feel the dry bones of our lives take over,
Tukiona yani mifupa mikavu ya maisha yetu inatuzidi nguvu, inatawala.
these dry bones, these feelings of depression,
Unakuta ni maisha ya kama depression, msongo wa mawazo, kujisikia kwamba hauna msaada, kujisikia kwamba hauna tumaini, uchungu wa moyo,
of helplessness, hopelessness, bitterness, or any other negative feelings.
au hisia zote zile ambazo ni sio chanya, ni hasi, mbaya.
We have to make a choice
Inabidi tufanye uamuzi
to not claim them
na kuto kuzikubali, kuzipokea na tusizishikilie.
or to hold on to them. Not just these feelings, but the sins, hallelujah, that's an abomination in God's sight that he sees on a daily basis.
Sio hisia hizo tu, bali na dhambi zote zile zinazoambatana nazo ambazo tunajua kabisa simpendezi Mungu.
Remember, God is holy,
Kumbuka Mungu ni mtakatifu.
and we must be holy as he is holy.
Tunapaswa kuwa mtakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
But there are many dry bones. There are many people that don't have the Spirit of God. There are many people that have fallen on the wayside of sin that need to be redeemed.
Kuna watu wengi sana wanaanguka kwenye dhambi ambapo wanakuwa wanahitaji kuokolewa.
Let us turn our Bibles to Ezekiel, the 37th chapter.
Twende kitabu cha Ezekieli sura 37 kuanzia sura ya kwanza.
Hallelujah. Verses 1 through 14.
Tutasoma kuanzia sura ya kwanza mpaka 14.
And I just want to give you a brief summary of the book of Ezekiel.
Kwa Biblia yako tusome pamoja.
He's a prophet of God, one
Ezekieli alikuwa ni nabii wa Mungu.
of the major prophets of God. And the book of Ezekiel concerns prophecy primarily of God's people that were also exiled in Babylon.
Unaona unabii huu unahusiana zaidi na watu wa Mungu wakati ule ambako walikuwepo ugenini Babiloni,
Hallelujah. I believe also during the time of Jeremiah as well.
na pia wakati wa Yeremia pia.
Prophecy emphasizing judgment of sins and the promise of hope and restoration to Israel,
Utakuta unabii huu ulikuwa unaweka wazi yale makosa au dhambi za wana wa Israeli, lakini pia tumaini lao la kurejeshwa na kurudishwa kwa Mungu.
with God's rebellious house.
Yaani ilikuwa inaitwa ni ile nyumba ya, walikuwa ni watu ambao ni wameasi Mungu.
A warning to the rebellion of God's people of defiling his temple and being disobedient,
Ni onyo kwa wale watu wa Mungu ambao walikuwa wanachafua hekalu la Mungu, ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu, miili yao yani.
which caused them to be exiled and taken into captivity by Nebuchadnezzar for 70 years, but God brought them out.
Ikasababisha wakachukuliwa utumwani na mfalme Nebukadnezar.
Amen.
Amen.
And Ezekiel is a prophet. In the Hebrew, his name means two words. It means strong and it means God.
Neno Ezekieli maana yake kwa Kiyahudi ni kwamba nguvu na Mungu.
Combine the two words, God is strong.
Ukiunganisha unaona maana yake inasema Mungu ni mwenye nguvu.
Hallelujah. Hallelujah. He's not only strong, he's mighty.
Sio tu mwenye nguvu bali ni mwenye uweza.
Hallelujah. But God is strong.
Mungu ni mwenye nguvu.
Hallelujah. God, hallelujah. God will strengthen.
Ina maana Mungu atatia nguvu.
Hallelujah. Meaning, hallelujah, to strengthen.
Ina maana kutia nguvu,
Hallelujah. Strengthen, strength of God.
nguvu ya Mungu.
Yeah, but it means that God is strong.
Inamaanisha Mungu ni mwenye nguvu.
And in saying that, we know that God is able to do exceedingly and abundantly above all we can ask or think.
Na tunajua Mungu anaweza kufanya zaidi ya sisi tunavyoweza kudhania au tunavyoweza kumwomba.
He's able.
Ana uwezo.
He's mighty.
Ni mwenye nguvu na uweza.
He's wise.
Ni mwenye hekima mno. Haleluya.
Hallelujah to the only wise God, our Savior, Jesus Christ.
Haleluya. Yaani kwa Mungu peke yake mwenye hekima yote, Yesu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
God is great.
Mungu ni mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Great is the Lord and greatly to be praised.
Mungu ni mkuu. Bwana ni mkuu na anastahili sifa.
Thank you, Master.
Haleluya. Asante.
Let us go to Ezekiel, starting at the first verse.
Mstari ule wa kwanza, Ezekiel 37.
I'm going to read in English, and I'd like for you to read in Swahili first, and I'll do it in English.
Okay.
No, I'll do it in English. Praise the Lord. Hallelujah. The hand of the Lord was upon me and carried me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, which was full of bones.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
So God, he come to us in visions. He come to us in dreams. He Hallelujah. Even John the Divine was carried out to the Isle of Patmos in the spirit. Hallelujah.
Tunaona Mungu huja kwetu kwa maono na kwa ndoto. Kwa mfano, mtumishi Paulo alipelekwa kwenye jangwa la Patmos
God, so he was taken to this valley full of bones.
na alipelekwa kwenye bonde lenye mifupa.
Number two, and caused me to pass by them round about, and behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry.
Amina. Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Amen. So he, in this valley of these many dry bones, when it gets to the point that they're very dry, that they've been decayed for a very long time. They've been dead for a long time. There's no flesh. There's not just bones.
Yaani ukiona mifupa imekaa muda mrefu, yaani hakuna nyama kabisa, ni mikavu kabisa.
Hallelujah. Number three.
Amen.
And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe.
Amen. So he said, Son of man, can these bones live? We in a world of dry bones. Can they live? Yes, they can. Yes, Lord, they can live. Hallelujah. God came to know that none be lost. Hallelujah. But all come to the knowledge of the truth. Hallelujah.
Haleluya. Mifupa ikiwa mikavu, tunajua kabisa kwa uwezo wa Mungu inaweza kuishi. Mungu alikuja ili mtu yoyote asipotee.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
So, when it comes down to the Son of Man, what do that mean? Or the son of Adam, man. That's what is defined as the Son of Man.
Yaani mwana wa Adamu ni mwanadamu.
Amen.
Amen.
And the Son of Man, hallelujah, where we identify Jesus as the Son of Man because when he spoke, and he said in reference to the Son of Man, he was speaking of himself.
Haleluya.
He was speaking what the prophets had said about the coming of the Messiah and his kingdom.
Tunamzungumzia Yesu kama mwana wa Adamu kwa sababu alishatabiriwa kwenye unabii, alishatabiriwa kwamba atakuja.
So the Pharisees, when they heard it, they understood what he said when he spoke, whether in a parable or he just spoke about the Son of Man, period. They understood that he was talking about him describing himself as being the Messiah.
Ndio maana Mafarisayo walipoona ananukuu neno la Mungu, anazungumzia huyu mwana wa Adamu, walielewa kwamba anajizungumzia yeye mwenyewe.
They remembered what the prophet said concerning the Son of Man.
Wakakumbuka nabii Ezekiel alipozungumza kuhusu mwana wa Adamu.
Remember the genealogy that's written in the New Testament. The genealogy, I believe it's in Chronicles, that's written concerning the Lord, for going from Adam to Jesus, present day, or going from, hallelujah, from Jesus to Adam. Hallelujah. The genealogy of it.
Yaani ukiangalia kwenye Agano la Kale ule uzao uliotamkwa mpaka kufikia kwa Yesu utaelewa.
Amen. Hallelujah. Like in 1 Timothy, I'm going to read that, and you can repeat from me what I'm saying. 1 Timothy 2:5. It says, "For there is one God and one mediator between God and man, the man, Christ Jesus,
Ndio maana inasoma Timotheo 1:2 mstari wa 5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo Yesu,
who gave himself a ransom for all, to be testified in due time."
ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Who gave himself? He died on the cross of Calvary for the sins of the world to be testified in due time. Now is the day of salvation. Now is the day to seek God's face to be saved.
Yaani huu shuhuda ni kwamba sasa hivi ndio muda Wa wokovu, kuokolewa na kuweza kupokea ile sadaka ambayo alijitoa yeye mwenyewe.
And we are his witnesses, and Jesus said, ye shall testify of me and preach this gospel to the whole world.
Na sisi ni mashahidi wake ambao tunalitamka neno la Mungu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Alisema tutalihubiri neno ulimwengu mzima.
We're talking about a world of dry bones.
Tunazungumzia ulimwengu wa mifupa mikavu.
Hallelujah.
Haleluya.
Galatians 4:4.
Tukienda Galatia 4:4.
But when the fullness of time was come, God sent forth his Son, made of a woman, made under the law, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoptions of sons. And because ye are sons, God has sent forth the Spirit of his Son in your hearts, crying, Abba, Father. Wherefore thou art no more a servant, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ.
Haleluya. Mstari wa 4 unasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Hallelujah.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu.
Amen. We being the sons of God and being of God and being an heir to Christ. Amen. So him calling him Son of Man. Hallelujah. You said, well, how is it that he's calling him Son of Man and he's identifying himself as Son of Man and he's God? Because he's an heir. He's a son.
Tunaona kwa nini, tunaelewa kwa nini alikuwa anajitamka kwamba ni mwana wa Adamu, ni kwa sababu yeye ni mrithi.
Hallelujah. Hallelujah. We call him Abba Father.
Haleluya.
But just what? We are also sons and daughters of Father Abraham.
Unaona, sisi pia ni tunamuita baba, sisi ni wana, mabinti na vijana wa Baba Abraham,
Hallelujah. Being a people of faith.
tukiwa watu wa imani,
For the just shall live by faith.
kwa maana wenye haki wataishi kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya,
Through Christ Jesus. Hallelujah.
kupitia Yesu Kristo.
Thank you, Master.
Asante Bwana.
Hallelujah. Let's go to Ezekiel, the fourth verse. I just read this. The third verse said, and he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, hallelujah, O Lord God, thou knowest. Number 4, again, he said unto me, the Lord said unto me, Ezekiel said, prophesy unto these bones and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord.
Kwa hiyo unaona hapa Ezekiel alipoulizwa ile swali kama mifupa ile inaweza kuishi, mstari wa 3, mstari wa 4 unasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikilizeni neno la Bwana.
Number 5, thus says the Lord God unto these bones, hallelujah, I will cause breath to enter into you, and ye shall live. Hallelujah.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
And I will sinew upon you. I'm going to put flesh upon you, the Lord is saying, and will bring up flesh upon you and cover you with skin and put breath in you, and ye shall live, and ye shall know that I am the Lord.
Haleluya. Akasema mstari wa 6, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
As God told Ezekiel to prophesy to those bones, we must prophesy to a world of dry bones.
Jinsi ambavyo Ezekiel aliambiwa atoe unabii, na sisi tunatakiwa tutoe unabii kwa ulimwengu uliojaa mifupa mikavu.
And what was the first thing Ezekiel said?
Kitu cha kwanza alisema nini?
Thus says the Lord.
Alisema, asema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
We being witnesses of God, children of God, heirs of God, of Christ, hallelujah, been saved, sanctified, redeemed of the Lord. We are witnesses and we must testify of, hallelujah, the kingdom of God being at hand.
Yaani sisi kama mashahidi wa Kristu, watoto wa Kristu, tunayemtegemea Kristu uliokolewa, inapaswa tutoe unabii hivyo hivyo.
If you don't tell them that, you are required of that blood.
Yaani usipowaambia watu kuhusu neno la Mungu, utadaiwa hiyo damu zao.
But if you tell them, you warn them, and they don't take heed, that blood is not required of you.
Ukiwaonya na hawasikilizi, damu yao haitakuwa juu yako.
We have an obligation, we have a duty to make full proof of our ministry
Tunawajibika kabisa kutumika kwa jinsi hiyo kutangaza neno la Mungu
to this world of dry bones.
kwa ulimwengu huu wa mifupa mikavu.
Hallelujah.
Haleluya.
To witness Jesus Christ and Him crucified.
Yaani kutoa ushahidi kwamba Yesu alivyosulubiwa.
To witness being born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Kushuhudia kuhusu kuzaliwa mara ya pili na kubatizwa kwa maji, kuona ufalme wa mbinguni.
Hallelujah. Repent and believe the gospel.
Yaani mtu atubu, aamini Injili
Hallelujah. To a world of dry bones.
kwa ulimwengu uliyejaa mifupa mikavu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. That is our duty.
Hiyo ndio wajibu wetu.
You saved, you sanctified, you filled with the Holy Ghost.
Umeokolewa, umetakaswa, umejazwa na Roho Mtakatifu.
Get up from sitting down.
Yaani amka kutoka kwenye kukaa keti.
God can't use you sitting down.
Mungu aweze kukutumia ukiwa umekaa tu.
You can't work sitting down.
Huwezi kuimba, huwezi kufanya kazi ukiwa umekaa.
God can't use you sitting down.
Mungu aweze kukutumia. Huu ni mwimbo wote tunauimba kanisa.
And what I mean by that, there's so many content with just being saved.
Maana yake ni nini? Kuna wengine wameridhika tu mradi wao wameokoka.
Oh, I gave God my heart.
Nimetoa Mungu maisha moyo wangu.
Oh, I was baptized when I was 5.
Nilibatizwa nilipokuwa miaka 5.
And they're sitting on their hands and they're just so content with doing nothing but just being saved.
Yaani wanakuwa wanaridhika tu kutokufanya chochote kile mradi wao wameokolewa.
Hallelujah. Your gift will make room for you.
Yaani kipaji chako kitakutengenezea nafasi yako.
And Jesus said, I have every man's reward in my hand according to his works.
Mungu amesema, Yesu alishasema kila mtu anapewa thawabu yake kutokana na kazi zake.
As the spirit without the body is dead,
Kama ambavyo roho bila mwili ni umekufa,
faith without works is dead also.
imani bila kazi zinazoendana na hizo imani ni sasa ile imani haiko hai.
I show you my faith by my work.
Nitakuonesha imani kutokana na kazi za mtu.
Get up from sitting down. God can't use you sitting down.
Yaani tuamke tusikae bila kufanya kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So as he prophesied to those bones in that valley, he said, thus says the Lord, hallelujah.
Alipotoa nabii.
I'm going to put flesh on you. I'm going to put skin on you. I'm going to breathe life into you.
Alitoa unabii sasa alivyoambiwa, nitaweka mishipa juu yenu, nitawafunika na ngozi, nitaleta nyama iwe juu yenu na pumzi ndani yenu.
And the Lord said, I'm going to breathe life into you, and I'm going to show you that I am the Lord.
Akasema Mungu akasema nitaweka pumzi ndani yenu na mtajua mimi ni Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. God came that we may have life and have it more abundant.
Mungu alikuja ili tuwe na uzima, tena uzima wa milele.
It is not God's will that you perish.
Sio mapenzi ya Mungu kwamba upotee uangamie.
It is God's will that you live and live with him, hallelujah, forever.
Ni mapenzi ya Mungu uishi naye milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Number 7.
Namba 7.
So I prophesy, Ezekiel said, I prophesy, hallelujah, as I was commanded. See, we need to do what God commands us to do.
Anasema yani alitoa nabii kama alivyoamriwa. Unajua tunapaswa kufanya jinsi Mungu alichoamuru.
The heart, there's a song, my heart is fixed, my mind made up to do what the Lord say do.
Kuna wimbo unasema yani akili yangu imeamua, moyo wangu umeamua kufanya yale Mungu anayopenda nifanye.
So number verse 7, he says, so I prophesy as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, and the bones, hallelujah, and the bone to his bone. Amen.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie.
So he spoke a word of life to those bones.
Alizungumza neno la uzima kwa mifupa ile.
There are family members, there are strangers in the street, there are people that don't know the Lord that we need to speak a word of life to them. Hallelujah.
Kuna ndugu na jamaa wanaotembea barabarani na marafiki, majirani.
That just like these bones came together, That they will be like the prodigal son and come to themselves or come to the realization that they need Jesus.
Tunatakiwa tuzungumze nao maneno ya uzima, tusichoke.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama ambavyo mifupa hivi ilisogeleana ikakaa vizuri, au wakawa watu walio hai, na wao vile vile waweze kuhuishwa, waweze kupokea Kristo.
Thank you, Jesus. Hallelujah. We can't do nothing without Jesus.
Hatuwezi kufanya chochote bila Yesu.
Jesus said, you can do nothing without me.
Yesu alisema hamwezi kufanya chochote bila mimi.
Hallelujah. Lean not to your own understanding. Get wisdom. Get an understanding.
Yaani usitegemee tu ufahamu wetu na akili zetu, tupate ufahamu, tupate hekima ya Mungu.
Hallelujah. And the understanding is, if you're not in Christ Jesus, you're like these dry bones, these very dry bones of the world.
Na kuamini huko ni kwamba kama hatuna Yesu tutakuwa kama hii mifupa iliyo mikavu, isiyokuwa na uhai.
You're on the outside looking in.
Unakuwa nje ukiangalia ndani ya ufalme wa mbinguni.
Here's heavenly gates, and you're on the outside looking in.
Yaani mageti ya mbinguni ni haya, wewe utakuwa nje ukiangalia ndani.
Your ticket, your pass to heaven is the Holy Spirit of God.
Yaani tiketi yako ya kwenda mbinguni ni Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu.
You don't have the Holy Ghost, heaven will not be your home. The only place is left is hell.
Kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi kuingia mbinguni. Pahali panapo utakapoishia kiukweli ni jehanamu. Lazima tuseme huo ukweli.
Amen. You need a spirit.
Inabidi ujitahidi ujazwe na Roho Mtakatifu.
You need to be baptized in Jesus' name for the taking away of your sin.
Unatakiwa ubatizwe kwa jina la Yesu kwa kuondolewa la dhambi.
And to call me a lie, to say that I'm wrong, you saying that Jesus is a lie and Jesus is wrong because Jesus gave the commandment.
Na ukisema kwamba mimi nasema uongo, basi unasema Yesu naye aliyetupa neno hilo kwamba naye ni muongo.
Are you ready? Are you willing to call God a lie, the same God you say that saved you?
Uko tayari kumwambia Mungu ni muongo ambaye huyo huyo amekuokoa?
He that blasphemed the Holy Ghost have no forgiveness in this world or the world to come.
Neno la Mungu linasema yule anaye mkejeli au anayetenda dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu, anayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
So in verse 7, he prophesied as the Lord commanded him, and it was a great noise, it was a great shaking, it was a movement, and the bones of those dry bones begin to come together. Hallelujah. Let me read number 8.
Namba 8.
And it says, and when I beheld, when I saw this, lo, the sinew and the flesh came upon them, and the skin covered them above. Hallelujah. But there was no breath in them.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Then said he unto me, so the bones came together, flesh and skin came on them, but they did not breathe.
Amina. Yaani walikuwa wapumui, miili ilitokea lakini ikawa haipumui.
They had no life. Number 9. Then said unto me the Lord,
Nami akasema nami kwamba
prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, thus says the Lord God, come for from the four winds, O breath, and breathe upon these slain, that they may live. Hallelujah.
akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Hallelujah. When Ezekiel saw the flesh come upon the bones, and there was no breath, the Lord told him to prophesy to the wind to give them breath,
Yaani alipoona ile miili iko pale lakini haina uhai, Bwana alimwambia atabirie ile miili isiyokuwa na uhai ipate uhai, ipate kuishi.
to give them life. Hallelujah. We must prophesy to those that are the walking dead of this world, a world of dry bones.
Yaani inabidi kutabiria wale wanaotembea lakini wako wafu katika Bwana hapa ulimwenguni.
Hallelujah. There are many blind leaders of the blind
Kuna wengi wanao vipofu wanaoongoza vipofu wengine,
and to fall in the ditch.
wanaoishia kuanguka kwenye mtaro.
They are dead men bones,
Yaani ni watu ni kama mifupa iliyo hawana roho wa Mungu, haiko hai, hawana tumaini.
not having the Spirit of Christ, not having any hope, not having and feeling helpless,
Yaani wanajisikia hakuna tumaini kwao na ushaka.
with depression and despair.
Wako na depression, msongo wa mawazo, wamekata kare.
But that hope that they need is Jesus.
Tumaini analolihitaji ni Yesu.
Hallelujah. We all need Jesus.
Wote tunamhitaji Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we need to prophesy. He prophesied to the wind that they may have life. We must prophesy to the widower, the stranger, hallelujah, the orphan, and those that, hallelujah, that are in high places, in government and so forth. We must prophesy to the people of the world, hallelujah, not just of the coming of Christ, but the plan of salvation.
Kwa hiyo tutabirie watu wa ulimwengu, viongozi, wajane, yatima, watu wanaume, wanawake, wakubwa na wadogo, kuhusu Injili, kupokea Injili, kupokea wokovu.
Hallelujah. A world of dry bones.
Haleluya. Na kutembea na Yesu, kufuata neno lake.
Hallelujah. If your soul's not anchored in Jesus, you will surely drift away.
Haleluya. Yaani kuna wimbo tunasema kama roho yako, nafsi yako haijaweka nanga katika Yesu, utapelekwa mbali na bahari.
Hallelujah. Hallelujah. Ezekiel, the 10th verse.
Utapotea.
So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived and stood up upon their feet, an exceeding great army.
Yaani basi mstari wa 10, nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Amen. So he prophesied. See, the breath came. Why? Because he commanded the wind in the name of the Lord that they may live. And God breathed into Adam. He took the dirt and formed a man, and God breathed into him, and he became a living soul.
Amina. Yaani alitii kama Mungu alivyomwambia, akatabiri, yakawa, yani wakawa ni watu hai na ni jeshi kubwa.
Hallelujah. God, he controlled the wind. He controlled the sea. God, I believe that wind that he said in the name of the Lord, that he commanded in the name of the Lord, was the breath of God that breathed on them bones, and they became a living soul. They became an army, a great army on their feet.
Yaani ile amri aliyopewa kuhusu atabiri aite zile upepo kutoka pande nne, anaamini mtumishi wa Mungu kwamba zilikuwa zimejaa pumzi ya Mungu ambayo ikaenda ikawapa wale watu ile mifupa uhai.
Amen.
Amina.
So if they stood on their feet, they was alive.
Kama walisimama kwenye miguu yao miwili, na maana walikuwa hai na walikuwa ni wengi,
And they were great. But there was a slain people, hallelujah, that had dried up, so they were dry bones, hallelujah, no skin, no nothing, they just laid dead.
lakini walikuwa wameshauawa, yaani ni mifupa. Ili walikuwa wamekufa, yani hakuna tena uhai juu yao.
Well, hallelujah, we thank God, hallelujah, for life, health, and strength.
Tunamshukuru Mungu, haleluya.
We thank God for the Holy Ghost.
Tunamshukuru Mungu kwa Roho Mtakatifu, haleluya.
Thank you, Jesus. Number 11, then he said unto me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say, our bones. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Sure thing.
Hallelujah. Technology. Hallelujah. You know what? To God be the glory for the great things he's done.
Hands down.
Amen. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Here, he says, hallelujah, our bones are dry and our hope is lost,
Amen.
and we are cut off from our parts. Now, here it is, this great army that God had revived.
Wanajeshi hawa sasa, Mungu ambao alikuwa amewapa uhai sasa,
This is what they say, our bones are dry.
ndicho alichosema. Wakasema mifupa, yani aka reading 12 11.
I'm reading 11.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
And our hope is lost and we are cut off. Many people today
Watu wengi siku za leo wanajisikia hivyo hivyo, wanatembea, wanafanya shughuli zao, wanaonekana wako hai,
feel the same way. They're walking around. They look alive, but without the Spirit of God, they're in a world of dry bones.
lakini hawana roho wa Mungu katika ulimwengu wa mifupa mikavu.
Hallelujah. In their testimony, that not only their bones are dry, because the thing about the bones of a body, it has what they call marrow.
Unajua mifupa ya mwanadamu ina ile sehemu ya ndani ya katikati ambayo ndio ina damu na mishipa ya damu na uhai.
Explain some of that.
Yes. Yaani kuna sehemu katikati ya mfupa, ukikata mfupa kuna sehemu ile ambayo ni laini.
Wengine wanakulaga ile sehemu. Kule ndio kuna uhai wa ule mfupa.
Amen. Say it in English, please.
In the middle of a bone, that soft part which is red, and when the bone is fresh, that is where the life of the bone is.
Amen. And also, if you don't have any bone marrow, then your bone is weak. It's not strong in structure. Am I correct?
Yes. Yaani ule mfupa, ile sehemu ikipungukiwa mishipa ya damu au damu isipoingia pale, ule mfupa utakauka na utakuwa rahisi kuvunjika. It will be easy for that bone to break.
Amen. But here it is, a confession that their bones are dry, and a confession, our hope is lost. A lot of people that are walking around, they don't have any hope.
Yaani watu wengi wanazunguka tu, wanaishi maisha yao lakini hawana tumaini.
The enemy speak to their mind.
Adui anazungumza na fahamu zao.
The devil speak to their heart.
Anazungumza na mioyo yao.
They think they're not worth living.
Wanaona hawastahili kuishi.
And they commit suicide.
Unakuta wengine wanajiua.
Those that don't commit suicide, they go to drug, different type of addictions and so forth.
Wale ambao hawafanyi hivyo wanaenda kwenye madawa mbalimbali kujifariji.
But we have good news.
Tuna taarifa njema, habari njema.
You don't have to die in your sin.
Huna haja ya kufa katika hali hiyo ya dhambi.
But if you seek the Lord with your whole heart and repent, you can live forever.
Ukimtafuta Bwana kwa moyo wako wote, utaishi milele na utapata tumaini.
When you hear his voice, harden not your heart, not tomorrow, but today.
Ukisikia sauti yako leo hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu, mpokee.
Today is the day of salvation.
Leo ndio siku ya wokovu. Piga magoti wewe, muombe Mungu na kupokea.
Hallelujah. Seek him now while you can be saved.
Utakusaidia, utakuwa katika neno. Haleluya.
Hallelujah, because tomorrow is not promised.
Haleluya, utasimama. Haleluya. Kesho haijaahidiwa mtu yoyote.
The only one, it's only promised to those that have been redeemed.
Imeahidiwa kwa wale tu ambao wamekombolewa.
Amen. You don't want to be in the category of being lost.
Amen. Usiwe katika lile kundi la wale ambao wanaitwa wamepotea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's a lot of people that we come in contact with, that we minister to, you discern hopelessness.
Yaani watu wengi ambao tunawapa huduma, unahisi tu kwamba yani hawana tumaini, wamekata tamaa.
You discern you in your spirit helplessness,
Rohoni mwako unaona yani hawa hawana msaada.
depression.
Unaona wako na depression,
And they break down. Some break down, they cry, and a lot of them, they hide it in their heart to the point that they have a nervous breakdown.
wengine wanalia mbele yetu, na wengine unakuta wanaficha, wanabeba yale machungu na mazito kiasi kwamba unakuta akili zao zinashindwa kuhimili.
But with the gifts that God has given you and the power of the Holy Ghost, you can minister to that soul, those dry bones, hallelujah, and bring life back to their spirit, bring hope to their spirit, bring hope to their heart, bring hope to their mind.
Lakini hata wewe kama mtu uliyeokoka unaweza ukawapa neno la Mungu, ukawapa neno la tumaini, wakapata faraja, wakapata tumaini, wakakaa na Bwana, wakaishi na Bwana
Hallelujah. And that's in Christ Jesus.
ambayo ni ndani ya Yesu Kristo.
Hallelujah. A world of dry bones.
Ulimwengu wa mifupa mikavu.
Hallelujah. The Word of God says it comes a time we don't know who to pray for, but just what the list is long because there are many things in the world that's going on that need prayer.
Yaani wengine wanasema labda hawajui waombee nini, kuna mambo mengi yanaendelea.
Hallelujah.
Wewe anza na kimoja baada ya kingine.
Verse 12.
Omba. Mstari 12.
Therefore prophesy and say unto them, thus says the Lord God, behold, O my people, I will open your graves and cause you to come up out of your graves and bring you into the land of Israel.
Unasema mstari wa 12, basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
And ye shall know that I am the Lord when I have opened your graves, O my people, and brought you up out of your graves.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapofunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu.
Number 14, and shall put my spirit in you,
Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi.
and ye shall live, and I shall place you in your own land. Then shall ye know that the Lord hath spoken it and performed it, saith the Lord.
Nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Hallelujah. God said, I'm going to bring you out of that dead state of mind, that dead state of depression, that dead state, hallelujah, of hopelessness, hallelujah, and give you an inheritance among them that are sanctified.
Yaani nitawaondoa katika hali ile ya kukosa tumaini na nitawapa urithi katika wale ambao wamekombolewa.
Thank you, Jesus. I'm going to bless you with life. Hallelujah.
Nitakupa uhai, nitakupa uzima,
I'm going to bring you into the land that floweth with milk and honey. Hallelujah.
nitakuleta kwenye nchi yenye asali na maziwa na asali, nchi ya neema,
Hallelujah. And I will perform it, said the Lord. I'm going to do it.
na nitatimiza.
Hallelujah.
Haleluya.
It's impossible for God to lie.
Ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
Hallelujah. The promises of God are amen and are sure.
Haleluya.
Are sure and amen. Thank you, Lord.
Yaani ahadi za Mungu ni hakika na ni kweli. Amina.
Hallelujah. He means what he says, and he says what he do what he says he's going to do.
Mungu huwa anasema anachomaanisha na huwa anatenda kile anachosema atafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah. So why would God, the question is, why would a holy God, why God Almighty would want me to prophesy, want me, Ezekiel, to prophesy and tell them this when he can tell them himself? Why?
Sasa swali hapa la ajabu ni kwamba kwa nini Mungu alimuuliza alimuelekeza Ezekieli kutoa unabii ule wakati yeye mwenyewe Mungu angeweza katamka ile mifupa ikaishi?
Why? Because God wants us, hallelujah, to be partakers of the work. God wants us, we are servants of the Lord, and hallelujah, we are put here for a purpose, hallelujah, to serve God's people.
Kwa sababu sisi wanadamu tumewekwa hapa duniani kushiriki kazi za Mungu, kutenda kazi za Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amina.
So here, and I'm going to read, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. So the thing is what when it comes down to the people that we come in midst with of every day,
Unakuta watu tunaokutana nao siku hadi siku,
always be on duty to be a witness for the Lord.
muda wote kuwa tayari kumshuhudia Bwana,
Always be a witness, hallelujah, to not only be a witness for the Lord, but the hallelujah, to proclaim the kingdom of God.
kuambia kuhusu ufalme wa mbinguni.
Amen. Always be ready to give an answer to the reason of the hope that's in you
Unaweza kueleza tumaini lililo ndani yako linatokana wapi
concerning Christ Jesus our Lord.
kuhusiana na Yesu Kristo Bwana wetu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Prophecy. Prophecy. What is a prophecy? Vision. It's revelation.
Unabii yani ni maono kutoka kwa Mungu.
A forecast.
Ni kama vile kutabiri mambo ya baadaye.
A forecast of burdens, loads, predictions.
Ni kama kuona mambo yatakayokuja baadaye.
So the word of the Lord, if you go to 1 Corinthians 14 and 29,
Ukienda Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 29,
I'm going to begin to read. It said, let the prophet speak two or three, and let the other judge.
neno la Mungu linasema, na manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue.
Amen. So there are prophets among us. God speaks to his prophets. Hallelujah.
Unakuta kuna manabii wametuzunguka, Mungu sema nao.
And say if there's two or three prophets there, hey, they should be able to touch and agree that what the one is saying is true.
Inapaswa yani mtu akitoa neno la unabii kanisani au kwenye kusanyiko la watu, inabidi wengine waweze kubaliana nao, waangalau wawili au watatu au zaidi.
Remember, out of the mouth of two or three bear witness that what is being said is true.
Neno la Mungu linasema mahali pengine kwamba kati ya mashahidi wawili au watatu neno huhakikishwa kwamba ni kweli.
But I love this even more, that even though you may be by yourself, the Lord said, I will never leave you nor forsake you. He's with you.
Lakini napenda neno hili linasema kwamba japo unaweza ukawa uko peke yako, Mungu ameshasema hata kuacha hata kupungukia, yuko na wewe.
Where two or three are gathered together, the Lord is in the midst.
Neno la Mungu linasema wakiwepo wawili watatu kwa jina lake, yeye Mungu yuko katikati yao.
Example, when the Hebrew boys was in that fire, hallelujah, The king looked in and he saw four, and he said he looked like the Son of God.
Kwa mfano wale wana wa Wayahudi wa Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa kwenye moto, Mungu alikuwa katikati yao.
Hallelujah. Verse 30. Hallelujah.
Mstari wa 30.
1 Corinthians 14 and 30. If any think to be
Reveal.
revealed to another that sitteth by, let him hold his peace. Read that, please.
Mstari wa 30 unasema, lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze.
31. For ye may all prophesy one by one, that all may learn, and all may be comforted.
Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Did you know when you speak the word of God, you speak in the prophecy of Jesus Christ?
Ujue unapozungumza neno lolote la Mungu kutoka kwenye maandiko, unazungumzia unabii wa kuhusu Yesu Kristo.
When you speak in the word of God, you speak in prophecy, especially when it comes to, hallelujah, those things of his coming back, revelation, the rapture of his church.
Unapozungumzia neno la Mungu, unazungumzia kuja kwake Yesu Kristo na kunyakuliwa kanisa. Unasema neno la Mungu.
The Lord said, what I say to one, I say to all.
Na Bwana alishasema, anachosema na mmoja anasema na wote.
Hallelujah.
Hallelujah.
So he says here, if ye may, that ye, for ye may all prophesy, all, not some, all prophesy one by one,
Ili yani nyie mnaweza mkahutubu au kutoa unabii mmoja baada ya mwingine,
that all may learn.
ili wote wajifunze.
Speak the word of God.
Zungumza neno la Mungu.
God give you the power, give you authority over the devil. He give you the power and authority to minister his word. Hallelujah. Make full proof of your ministry.
Mungu amekupa nguvu ya kutamka neno lake. Hakikisha utumishi wako, kazi yako ya Mungu imekamilika duniani.
Take the word of God and speak the word of God and speak life to somebody's hopelessness.
Chukua neno la Mungu na zungumza uhai kwa mtu ambaye hana tumaini.
Amen. That all may learn and that all may be comforted. People need to be comforted.
Yaani watu wakafarijika, watu wanahitaji kufarijiwa, watu wanahitaji kujifunza neno la Mungu.
The world of dry bones, they don't have any comfort.
Yaani huu ulimwengu wa mifupa mikavu hakuna faraja yoyote kwa kweli.
Many of them are in bondage,
Wengi wamefungwa kiroho, kimwili na kiroho.
naturally and spiritually. Hallelujah. Some economic, a lot of economic bondage, financial bondage.
Wengine ni kiuchumi, kwenye mambo ya pesa.
Amen.
Amen.
Poverty.
Umaskini.
Amen.
Amen.
You name it. There is no comfort for a lot of people that have these dry bones.
Yaani hakuna faraja kwa hao watu ambao wamejaa mifupa mikavu.
But we let them know that God don't want them to be comfortless.
Tunawajulisha kwamba Mungu hataki wawe hawana faraja.
It's written in his word.
Imeandikwa kwenye neno lake.
Hallelujah. The Comforter, which is the Holy Ghost, will lead you and guide you in all truth.
Mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu atawaongoza katika kweli yote.
And will speak those things, will say those things in which God has given unto you.
Atasema mambo yale ambayo Mungu amekupatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter, the devil wants to sift you as wheat,
Unaona, Petro aliambiwa shetani anataka kumchuja,
but I pray for you.
lakini Mungu Yesu alimwambia alishamuombea.
When thou art converted, when I save you, hallelujah,
Yaani ukishakombolewa, akikuokoa, nenda ukatie nguvu kaka zako na ndugu zako, kamsaidie mtu mwingine.
go and strengthen your brother. Go and strengthen go and help somebody else. Throw out the lifeline. Somebody's drifting away.
Yaani turushe ile nini kamba ya kuokoa mtu anayezama.
Hallelujah.
Kuna mtu anazama.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 32, verse 32.
Mstari wa 32.
And the spirit of the prophet is subject to the prophet.
Na roho za manabii huwatii manabii.
Number 33. For God is not the author of confusion, but of peace, as in the churches of the saints.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
We don't serve a God of confusion.
Hatumtumikii Mungu wa machafuko.
In your life, there shouldn't be any confusion. There shouldn't be any controversy. It should be order.
Katika maisha yako kusiwe na machafuko, inabidi kuwe na mpangilio.
For the Lord command everything to be done decently and in order.
Kwa maana Mungu ametoa maelekezo kila kitu kifanyike kwa mpangilio.
He said, it's your will is for you to know the kingdom, the mysteries of the kingdom of God.
Yaani amesema nia yake ni wewe ujue siri za mbinguni.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the message here is about the world of dry bones, people that we encounter that need the Spirit of God, that need the Spirit of Christ to live. Hallelujah. How we can minister to God's people and speak life, hallelujah, unto those dry bones. Speak life unto their, hallelujah, unto their hearts.
Yaani ujumbe wa leo ni kwamba watu tunaokutana nao ambao ni kama ile mifupa iliyokuwa mikavu, tunataka tuwape neno la tumaini kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
God is so good and God is so merciful.
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwenye rehema nyingi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. With all our heart, mind, soul, and strength.
Haleluya. Haleluya.
I'm going to read, hallelujah, from Revelations.
Nitasoma kwenye kitabu cha Ufunuo
Hallelujah. Revelations 22nd chapter,
22
verses 10 through 21.
mstari wa 10 na kuendelea.
I'm going to start with verse 10. And this is the Lord speaking.
Haleluya. Huyu ni Bwana akiongea.
Hallelujah. And he said unto me, seal not the sayings of the prophecy of this book, for the time is at hand.
Akaniambia, uyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
He that is just, let him be just still. And he that which is filthy, let him be filthy still. And he that is righteous, let him be righteous still. And he that is holy, let him be holy still.
11 unasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa.
And behold, I come quickly, and my reward is with me to give to every man according to his work shall be.
Tazama naja upesi, na uajira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
I am Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life, and may enter in through the gates into the city, which is heaven, which is New Jerusalem.
Heri, haleluya. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Outside the gates of heaven, outside the gates of New Jerusalem.
Yaani nje kwenye geti la mji wa Yerusalemu.
Verse 15, for without are dogs, sorcerers, whoremongers, murderers, idolaters, and whosoever loveth and maketh a lie.
Mstari 15. Na huko, samahani, nitasoma huko nje, mstari 15, wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Amen. Number 16. I, Jesus, have sent my angel to testify unto you these things in the churches. I am the root and offspring of David, and the bright and morning star.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
And the Spirit and the bride say, Come. And let him that heareth say, Come. And let him that athirst come. And whosoever will, let him take the water of life freely.
Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo.
Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Hallelujah. And it says also here, for I testify unto every man that heareth the words of this, the prophecy of this book. If any man should add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book.
Nashuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii kwa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
And if any man should take away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Hallelujah. And I want to read one more thing from Luke 4:18.
Nataka kusoma mstari mwingine wa Luka 4 mstari wa 18.
God give a charge to the men and women of God to preach the word
Mungu ametoa maelekezo kwa watu wa Mungu, watumishi wa Mungu kuhubiri Injili
in season, out of season,
kwa majira yoyote yale,
line upon line, precept upon precept,
mstari kwa mstari, neno hadi neno, kidogo hapa na kidogo pale, bali cha maana hubiri neno la Mungu.
here a little, there a little, but preach the word of God. We as the children of God, saints of God, we are witnesses of God.
Sisi kama watoto wa Mungu, watakatifu wa Mungu, sisi ni mashahidi wa neno la Mungu
And we have the same charge.
na tuna kazi hiyo hiyo pia.
Here in Luke 4:18 through 21,
Luka 4:18 na kuendelea mpaka 21.
I'll read, the Spirit of the Lord is upon me, because he have anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captive, and recovering of the sight of the blind, to set at liberty them which are bruised. Hallelujah.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Jesus in the temple took the book from the minister, hallelujah, and he's reading this passage here. But you take your name, hallelujah. The Spirit of the Lord is upon me. This is the Spirit of the Lord is upon us, hallelujah, to preach the word of God, the gospel, the good news to the poor.
Yaani huu mstari unatukumbusha sisi kwamba sisi tumepewa hii kazi pia ya kuhubiri Injili ulimwenguni,
To speak to those dry bones that have a broken heart.
kuzungumzia mifupa mikavu ambayo mioyo yao imevunjika,
To preach deliverance to the captive and to do the work of God to open the eyes of the blind.
kufungua macho ya walio vipofu.
There's some people, they can see, but they're still blind.
Kuna watu wengine wanaona lakini bado ni vipofu,
Not having eyes that they can see spiritually or ears that they can hear.
yaani hawaelewi wala kuona mambo ya kiroho.
But the Lord said, if you seek me, I will give you eyes that you can see and ears that you can hear.
Ukinitafuta, Mungu amesema nitakupa macho ya kuniona na masikio ya kunisikia neno langu.
This is the state of the Hebrew nation. This is the state of God's people in this world.
Yaani hii ni hali ya watu wengi, hata wa taifa la Mungu na watu wa Mungu wengi siku ya leo,
To set at liberty those that are bruised, those that are hurt, those that are hurt naturally and physically.
kuleta uhuru kwa wale wanaoteseka kimwili na kiroho.
Hallelujah. Mentally. Hallelujah. Having mental anguish.
Yaani mtu ana mateso hata ya akili yake.
Those that have been bruised, those that have been abused. Hallelujah. God got a word for you. He want to give you peace. He want to give you joy. He want to give you new life. Just come to Jesus.
Wale ambao wameteseka, wamefanyiwa, hawakutendewa haki, wamefanyiwa vibaya, Yesu anajibu kwa ajili yako. Njoo kwa Yesu akuponye.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Yaani ukiongea na Yesu atatengeneza.
Believe in the Lord, believe in the word of the Lord, and you shall be saved.
Mwamini neno la Mungu, neno la Bwana, na utaokolewa, utapata amani.
They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Neno la Mungu linasema wanaoliitia jina lake wataokolewa,
Verse 19, to preach the acceptable year of the Lord. Jesus coming.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwamba Yesu anarudi.
Get right now, get right, church, and let's go home.
Tengeneza sasa hivi, twende nyumbani.
Jesus is coming. He said, I'm coming like a thief in the night. You're not going to know.
Yesu alisema atakuja kama mwivi usiku, hautajua.
And you better be without spot or blemish or you're not going into the kingdom.
Na bora uwe bila mawaa yoyote, maanake hautauona ufalme wa mbinguni.
We got a world of dry bones.
Utaingia jehanamu.
They got to hear this message.
Kuna ujumbe, yani ulimwengu umejaa wenye mifupa mikavu, wanataka kusikia ujumbe huu.
But not only hear it, but they have to believe to receive.
Sio kusikia tu, bali wanatakiwa wapokee na waamini na wabadilishe maisha yao.
Believe to receive what? A blessing from God.
Kwa kupokea nini? Neema kutoka kwa Mungu.
A blessing of life.
Yaani neema za uhai, za maisha.
A blessing of peace and joy of the Holy Ghost.
Amani katika Roho Mtakatifu.
Number 21.
Namba 21.
Hallelujah. And he began to say unto them, this day is this scripture fulfilled in your ear.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
This day, hallelujah, for them that don't know the Lord,
Kwa wale ambao hawamjui Bwana,
God is speaking to you.
Mungu anasema na wewe.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
You notice I didn't read the 20th verse, but I'll tell you about it.
Unaona mstari wa 20 ya kuusoma, lakini atakwambia kuhusu mstari wa 20.
The scripture said that every eye was fastened on him in the temple. Everybody, he got everybody's attention.
Yaani mstari, neno la Mungu linasema kila mtu alikuwa anamwangalia, alikuwa anamkazia macho.
My prayer is that all those that are hearing this message, that they're hearing of my voice, that hallelujah, that we have your attention, and that hallelujah, that you would not only hear the word of God, but it be fulfilled in your heart and your mind that you need God to be saved.
Yaani tunaomba unapotusikiliza uwe, yaani ukubali na upokee kwamba unamhitaji Kristo leo hii.
That it be fulfilled in your heart that Jesus is Lord.
Yaani timie katika moyo wako kwamba Yesu ni Bwana.
Amen. Hallelujah, hallelujah. And I'm going to conclude with these two verses.
Na tutamalizia na maandiko haya mawili,
Hallelujah. Revelations 22 and 20.
mstari wa Ufunuo 22:21.
He which testified these things say, surely I come quickly. Amen. Even so, come, Lord Jesus. 21. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen.
Mstari wa 20 na 21 unasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina.
Praise the Lord. This concludes our message, hallelujah, for today.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia ujumbe wetu wa hapo
The word of the Lord in which the Lord has given us,
ambao Bwana ametupatia siku ya leo,
a world of dry bones.
Ulimwengu wa mifupa mikavu.
Amen.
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 Karibu, fuatilia ujumbe wetu. Ukihitaji kufundishwa neno la Mungu tutakusaidia. Ukihitaji ushauri tutakusaidia. Ukihitaji kuingia makundi ya kundi la kuna kundi ambalo kama wewe ni mtumishi unahitaji machapisho ya mafundisho hayo na wewe ukafundishe kwa jinsi Mungu atakavyokutumia, unaruhusiwa. Tutakupatia machapisho ya haya mafundisho tunayo kwa Kiingereza na Kiingereza zaidi. Ukitaka kutafsiriwa tutakusaidia.
Praise the Lord.
Ubarikiwe sana.
Hallelujah. Let us make full proof of our ministry.
Haleluya. Tujitahidi kila mtu atumike kwa nafasi yake jinsi Mungu alivyomwitia. Haleluya.
Amen. Amen. With due diligence. Hallelujah.
Kwa bidii yote.
In serving the Lord.
Hizi ni siku za mwisho. Haleluya.
Hallelujah. A world of dry bones.
Haleluya.
Praise the Lord, saints.
Ulimwengu wa mifupa mikavu.
Go with God.
Muende na Bwana.
Peace be unto you.
Amani iwe nanyi.
Amen. Till we meet again.
Amina.
God bless.
Tukikutana tena Mungu akitujalia, barikiwe. Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.